Yes, sasa leo pamoja tunaonyesha mfumo wa kuchakata matokeo kwa shule ya msingi. Huu mfumo hapa unafanya kazi kwa shule zote, yaani kwa Swahili medium na English medium, hizi shule zetu za kata hizi au shule za English medium. Tuangalia hapa kwa, tutaufungua hapa, ndio hapa, subiria kidogo hapo, subiria kidogo hapo, unafunguka huo mfumo unafanya kazi kwenye kompyuta kwa sababu una VBA kodi, kuna kodi ndani yake. Kwa kwenye simu unaweza kufanya function tofauti tofauti, lakini kuna function haziwezi kufanya. Kwamba unaweza ukajaza matokeo sawa, kubadilisha masomo, lakini ukija kwenye upande wa kusave hizi ripoti hapa utashindwa, kwa sababu lazima kifaa unachotumia uenable a macro vision ambayo tunasema tunatumia, kuna kodi tumetumia kidogo hapa. Kwa mfumo kwenye home tab utaonekana kama unavyoona, kwa darasa la kwanza mpaka la saba na masomo yake hayo hapo. Kwa haya masomo yalivyo, una uwezo wa kuyabadilisha haya, ukayaweka wewe unavyotaka, ni lipi lianze lifuate lipi. Kwa mfano kama labda wa Kiingereza, mfano labda hapo kwenye kuhesabu labda inaitwa mathematics mfano, lakini kwa darasa la kwanza ambapo inaitwa si numeric vile, lakini mfano kama inaitwa mathematics. Kwa ukibadilisha hapa mathematics pia darasa la kwanza pale kwenye kuhesabu pale inakuwa imeandika mathematics. Kwa hiyo yaani hapo unapobadilisha masomo hapa, katurudisha kuhesabu hapa. Kuhesabu. Kwa hapo unaweza kubadilisha masomo yote haya unayoyaona hapa ukayapanga. Mfano labda kama darasa la tatu shule za English medium, yes, labda somo linaitwa sayansi, kwa hapo utaandika sayansi. Sayansi hiyo si nimeipatia. Haya, twende sasa tunajifunza. Wewe ukishaandika hiyo sayansi hapo, ukija kwenye darasa la tatu pale tupoandika sayansi ya Kiswahili, tunaona imekaa kwa Kiingereza. Kwa hapa ndo unaweza uka change masomo kulingana na wewe unavyotaka. Mfano labda unataka hapa ianze somo la English alafu ifuate Kiswahili. Kwa hapo utaandika English alafu hapa inafuata somo la Kiswahili. Na hii effect unaibadilisha hapa inaenda kubadilisha mpaka kwenye ripoti, kila sehemu inaenda kubadilisha vyovyote vile. Mfano hapo tumeona hivi inaanza Kiswahili, English na Kiswahili. Kwa hiyo tukienda labda kwenye kuprint view, kwenye ripoti kote unakutana na tulichokibadilisha hapa. Kwa turudishe tu kama ile awali. Kwa hapa na Kiswahili alafu hapa tuweke English. Huu mfumo upo kwa hapa kuhesabu upo kulingana na mtaala mpya kuanzia hapa darasa la pili, la tatu, la nne, ila la tano, la sita, la saba wanaendelea na ule mtaala wa zamani ule. Kwa hiyo hapa ndio historia ya Tanzania na maadili, japo nimeandika hichi historia ya maadili. Kwa hiyo unaweza ukabadilisha hapa ukaandika unavyotaka wewe. Yaani hapo unaweza kubadilisha chochote uweke wewe unavyotaka, na effect ya kubadilisha hapa kwenye home tab inabadilisha kote, kuanzia kwenye sehemu ya kusajili wanafunzi, kienda kwenye kuprinti, kienda kwenye ripoti. Mpangilio uliopanga katika home tab ndio kutakocha. Kwanza utaanza hapo, utapangilia masomo unavyotaka wewe. Kama unataka uyaache hivyo hivyo sawa, utayaacha kama yalivyo, kwamba lianze fulani lifuate fulani liende fulani liende fulani. Lakini kama unataka ubadilishe kulingana na wewe unavyohitaji utabadilisha pia. Kwa hatua ya kwanza tunaanza na hapa na home tab hapa. Hatua ya pili nakuja hapo kwenye neno sajili shule, sijaweka vitu vingi. Kwa hapo utabadilisha, utaandika ni halmashauri gani, kama unataka kuandika Kiingereza utaandika, Kama unataka kuandika Kiswahili utaandika halmashauri labda halmashauri ya mji Kibaha, mfano halmashauri ya mji Kibaha, shule ya msingi utaifuta, utaandika labda Nyumbu, shule ya msingi Nyumbu. Haya, labda anasema ni ripoti hapa ya matokeo hapa, ripoti ya matokeo ya mwanafunzi yes, labda Juni, labda Disemba, whatever 2025. Hapo utaandika tarehe ya kufunga na kufungua shule. Ukishamaliza hapo utarudi home hapo. Ukisharudi home sasa utachagua darasa ambalo unaanza kuishughulikia. Mfano kama unaanza darasa la kwanza. Mimi hapa nimeanza kuweka hizi marks hizi. Hapa kwenye candidate number tunaweka tu serial number ambayo ni hizi namba za kawaida, namba 1, namba 2, namba 3, namba ngapi mpaka wanafunzi wako unaowahitaji. Hapo utaandika majina yao matatu. Sasa kwenye jinsia, msichana tutatumia was, alafu wavulana mvulana tutatumia wav. Hiyo WAV kwa mvulana, WAS kwa msichana. Kwa hiyo ukiweka hapo ndio ita count. Na huu mfumo ni kwamba usipoandika serial number haufanyi kazi. Kuna sehemu utakuwa hufanyi kazi. Kwa hiyo serial number inabidi uziandike tu vizuri. Namba 1, utasajili wanafunzi wako wote watakuwa na account hapa hapa kwenye hii D4 hapa. Hii hapa ina account number ya wanafunzi uliowasajili ambao hawa watakusaidia ukawa kwenye ripoti pale. Kama wanafunzi umesajili 10, utaona pale 10, 20, 20. Ili tukicommand utengeneze ripoti, utengeneze ripoti za wanafunzi waliojazwa tu, ambao wasiojazwa isitengeneze, iache. Haya, kwa hapo utaandika hapa kwa darasa la kwanza tumetumia alama 100, tumezipanga 100. Kwa hapo utaweka, ukiweka labda 45 itasoma C, ukiweka 65 inasoma B. Kwa utajaza hapa, hapa utaacha mfumo hiyo utachakata alama yake. Kwa utajaza mpaka hapa. Hapa kwenye somo la English ndio utapojaza wewe. Huku utaacha mfumo wenyewe utafanya, utatafuta jumla, wastani, nafasi. Na hivi huku vipengele vingine nimeviweka tu kwa ajili ya kuvitumia sehemu nyingine. Kwa hauruhusiwi kuvigusa hivyo, na viacha, unashughulika na hapa tu. Sijavifunga ili uweze kuviona tu kama vipo huko, sijavizuia chochote kile. Baada ya kumaliza kusajili wanafunzi wako, ngoja hapa tuongeze. Tuweke namba 3, hapa tuweke namba 4, hapa tuweke namba 5, hapa tuandike nani sasa. Nasema baba Aisha Ali, hapa labda tumwandike Joti, Joti msanii. Haya, hapa tumwandike nani hapa, Zuchu. Ni mfano kama ya jina sasa. Kwa tumia majina ya watu maarufu, asije mtu akaona jina lake akasema mbona ameandika jina langu. Kwa Zuchu, Zuchu nani sasa hapa? Haya, Zuchu Ali, mambo mengi. Mambo mengi. Kwa hapo hata kama jina la mwanafunzi refu litatosha. Kwa Zuchu msichana, mvulana, msichana, mvulana. Haya. Sasa huyu hapa, huyu wewe mimi nijitoe, siwezi kukaa kwa wasichana bwana. Hapa nimeandike nani? Mwajuma. Haya, Mwajuma. Kwa hapa ndo kwa form 1 hapa. Tushajaza. Kutoka hapo naenda kuchukua darasa lingine labda form 2, najaza form 2, najaza form 2 nao natumia alama 100. Alama zao 100. Yaani ile tunapanga madaraja kutokana na ile 81, 61, 41, 21, 11 au 10, ambayo ni A, B, C, D na E. Kwa mfano kama akipata 9 hapa, akipata 9, akipata 9 mfumo utaonyesha amepata E. Ila akipata 21 utamuonyesha amepata B. Ikiwa amepata 41 utamuonyesha C. E, kama una shake hivi. Haya, 40 maana 45 inabidi iwe C. C. 30 B. A. Kwa hapo hivyo. Hapa kwa tuandike 78. 78 maana A huku inaanzia 81 kama sikosei.
Baada ya hapo unaenda darasa lingine. Kwa hiyo mimi sitoonyesha, sitofanya madarasa, utafanya tu hayo mawili, ya kwanza na la pili. Lakini kwingine kote utaingia utajaza wanafunzi wako, utaandika majina yao vizuri, serial number ni namba hizo tu za kawaida unaandika. Utaenda hapa darasa la sita utajaza, utaenda hapa darasa la saba utajaza. Baada ya kujaza darasa la sita, la kwanza mpaka la saba, sasa utaenda upande huu hapa umeandikwa report form, utaenda kwenye report form. Sasa kwenye report form huu hapa ndo muonekano wetu wa ripoti. Kwa hiyo tuliojaza kule kwenye kusajili ndio vinatokea hapa. Halmashauri ya Mji Kibaha, shule ya msingi Nyumbu, ripoti ya matokeo ya mwanafunzi Juni 2025. Hapa itatokea jina lake, jinsia, itatokea jinsia hapo, itatokea jinsia hiyo kwa darasa hiyo, darasa la saba. Ngoja tuende darasa la kwanza ambapo tulibadilisha pale. Ne. Hapa sio muhula ndo sijaandika, kwa nitaurekebisha hapa muhula utakao kwenye kusajili huku muhula ili uje kukaa hapa muhula ngapi wewe utakuwa umecreate pale. Sasa hapa hivi ukishauhitaji mfumo utakuwekea vitu ambavyo unataka. Kama hapa saini tunaweza tukaweka moja kwa moja jina la mkuu wa shule na saini tukaweka moja kwa moja. Una uwezo kuja kuweka logo hapa na hapa, sawa. Lakini sasa kuna sehemu za kutumia zipo hizi tatu. Ya kwanza ni hii ambayo nimekuambia chagua darasa. Hapo utachagua darasa. Tulijaza kwa darasa la kwanza na darasa la pili data fulani hivi. Kwa ukichagua hapa darasa, hatua ya kwanza unabonyeza hapa create folder hapa. Hii button hapa. Ukibonyeza hiyo button itakwambia creating folder successful. Folder zimejitengeneza. So folder litakuwa linaitwa primary report. Unalipata wapi hilo? Unaingia kwenye PC yako, unaenda kwenye local disk C, local disk C, unaenda kwenye user, ukienda kwenye user unaenda kwenye public, public utakutana nao faili hili hapa juu. Itategemea itajipanga kulingana na alphabetical hapa. Kwa utabonyeza primary report. Ukishabonyeza primary report utakutana na haya madarasa yote. Kwa ukichagua darasa la kwanza, ripoti za itakaa za darasa la kwanza zote zitakaa kwenye folder ya darasa la kwanza. Ukichagua darasa la pili, utakutana na ripoti zote darasa la pili itakaa folder ya ngapi? Folder ya pili. Halikadhalika na madarasa mengine, uchagua la tatu, utajaribu hapo kadhaa kadhaa. Hapa tufungue tu hivi tuletee urahisi fulani. Baada ya kucreate folder sasa, nataka sasa kugenerate report za darasa la kwanza. Utabonyeza hapa save report to PDF. Kwa mfumo utasave ripoti zote. Baada ya kumaliza utakwambia kwamba report conversion to PDF is complete. Ukija huku unazikuta. Chagua darasa la kwanza unazikuta ripoti. Kwa hiyo zitakuwa zina jina, ina namba, serial number ile na jina la mwanafunzi. Mfano kama Joti msanii, naona Zuchu hajatokea hapa. Tutakuwa hatujamwandika namba au tulimwandika kwa darasa la pili. Kwa PC sina nani PDF reader, kwa hiyo tutaisubiria ifunguke kwenye Google Chrome hii. Ifungue kwenye Google Chrome hapa. Kwa hapa ndo the way inavyofanya kazi. Kwa mfano ukichagua darasa la pili, unachagua darasa la pili. Hapo folder ushatengeneza, kwa hiyo tu hapa kwenye save report hapa. Ukibonyeza mfumo utatengeneza report hapa. Sasa mfumo upo hivi, ukiwa mwanafunzi umemwandika alafu haujamjazia marks, itamwandikia 0 0. Kama mmemsajili mwanafunzi huko afu hujamwandikia marks, itamwandika 0 0. Kwa mfano kama hapa Zuchu tulimwandika ila hatujamjazia marks yoyote, kwa hiyo itamtoa na ripoti yake itatoka na 0 0. Huu ndio mfumo muonekano wa ripoti yetu. Mfano kama Zuchu yule, huyu hapa tulimsajili lakini hatukumuandika, hatukumwekea marks zozote, lakini ndio maana ametoka na 0 0. Ambaye Joti sasa ndo anasoma Zuchu. Haya, hapo tukienda kwa darasa la pili, kisha generate za darasa la pili ripoti. Ripoti za darasa la pili tusha generate. Sasa ngoja twende tukaziangalie hizo za kwanza. Tunaenda kwenye darasa la pili.
Darasa la pili ndio hili hapo. Huyu Bora Ali hatukumwekea serial number. Kwa tunaanza na huyu Juma. Juma ndo anaitwa Bora Ali. Haya, huyu hapo. Huyu naye tumwekea serial number. Ali Mwamba, huyu ndo Ali Mwamba tumemjazia. Kwa hiyo kwenye ripoti itaonyesha mwanafunzi jinsia yake, muda sijaseti bado. Jinsia pale, darasa la ngapi, itaonyesha alivyopata na nafasi ya hiyo somo, nafasi yake katika somo husika. Hapa itatoa maoni, itamtengenezea wastani na daraja lake ni wastani, itamwekea max jumla. Hapa itamuonyesha ameshika nafasi ya ngapi kati ya wanafunzi wangapi. Kwa darasa la pili kulikuwa na wanafunzi wanne. Kwa tarudi hapa tuangalie kweli darasa la pili tulikuwa na wanafunzi wanne. Darasa la pili tulikuwa na wanafunzi wanne kama unavyoona hapa. Wanne kama unavyowaona. Haya. Kwa hiyo hapa kumetokea misunderstanding kwa sababu tumemwandika mwanafunzi hatujamwandika serial number. Tumeandika serial number inaleta, kama hujamwandika mwanafunzi serial number, hii namba 1 2 3 4 5, lazima italeta shida wakati wa kusave document zetu hizo. Kwa hapa ndio hivyo, kama unataka darasa la saba utachagua darasa la saba na kuja wanafunzi walikuwa darasa la saba. Kwa mfano darasa la saba hapa zipo 9. Kunaweza tukazipakua hapo chap chap tuone. Darasa la saba hizo zimeisha hizo. Hapo tunaweza tukarudi nyuma tukaangalia darasa la saba. Hizi ipo moja tu. Zingine itakuwa zipo afu hazina chochote. Kwa huyu hapa huyu amekuwa kati ya wanafunzi 9, amekuwa nafasi ya ngapi? Ya 3. Kwa nini hajatokea? Tunaweza tukaangalia sasa kwa nini hawa wanafunzi wengine wa darasa la saba hawajatokea. Hapo wenyewe wanasoma wawili. Mtuma wawili. Haya, hapa ina count. Ina count hizi serial number hizi. Na hazijatokea kwa sababu kuna shida hapa, kwamba hatujajaza majina yao, kwa sababu hii ripoti hapa inavuta majina na serial number zake. Yaani serial number kama vile pale na majina. Kwa mfano kama hao hawana majina, hao hawana majina, inashindwa kuwatambua. Haya. Kwa hapo ndio tumemaliza upande wa ripoti, kusajili shule na kuona inavyofanya kazi. Baada hapo tunaingia upande wa kuprint. Sasa hapa ni pale ambapo nataka kuprint matokeo kwa ajili ya kuyabandika hapa. Unachosajili kwenye shule na huku inatokea hivyo hivyo. Kama kuna masomo, na haya masomo yapo kulingana na ulivyo set kule. Mfano hili darasa la ngapi? Darasa la saba, inaanza na somo la Kiswahili. Tukiingia darasa la saba kweli hapa. Inaanza na somo la Kiswahili hili hapa. Ukabadilisha hapa, ukaandika labda mfano, lakini ukaandika labda chemistry. Ukiandika hata chemistry hapa, ukija kwenye printing hapa jina litabadilika, itakuwa na chemistry. Na kwa hapa tunarudisha Kiswahili. Kiswahili. Haya. Kwa hapa sasa kwenye kuprint utachagua darasa, yenyewe itakuletea matokeo na matokeo yatakuwa hivi kama ya NECTA, lakini kuna tofauti hapa, tutakuvutia max, tutakuvutia na daraja alilolipata. Yani kama labda amepata A, amepata, na hapa tumetumia max ya 50, yani ile 50 mpaka kwenda 0 hapa. Kwa utachagua darasa unalolitaka, itachambua hapo waliofeli asilimia, asilimia waliofaulu, kila kitu inaonyesha hapo, masomo wamepataje, somo gani lina GPA kubwa. Hapa chini kuna GPA za masomo hapa, utaelezea GPA za masomo. Kusave sasa, kwa kuwa hii sheet ina peji nyingi, kuna button imeandikwa save and print. Sasa hapo utaiclick. Ukisha click itafunguka dialog ya kuselect. Yani hapa inabidi wewe ndio select kwamba unataka kuprint mpaka wapi. Unataka kuprint mpaka wapi. Wewe ndio utachagua kwamba hii bwana nataka ni print mpaka sehemu fulani, au ukiona button inakuletea shida, basi utaprint au utaselect kawaida kwamba mimi bwana na wanafunzi kutoka hapa let's say mpaka hapa wanafunzi ambao wamefanya mtihani, utaselect alafu utasave jina unalofanyaje unaloitaka. Mfano let's say, mfano hapa utaandika labda darasa la saba, kwa utasave hapa, utaweka jina lolote labda matokeo darasa la saba, yenyewe itakuwa kama hivi. Kwa hapa una uwezo wa hizi peji mbili tu, una uwezo wa kutoa kwenda kufanyaje, kwenda kuprint ili kuwabandikia watoto waone walichokipata. Kwa kutakuwa na serial number, jina la mwanafunzi, jinsia yake, jumla marks zake, wastani wake, daraja na nafasi, ameshika nafasi ya ngapi. Itamwekea na masomo aliyofanya yanatokea hapa. Saba sanaa na michezo amepata 43, jiografia na mazingira 32 B, historia ya Tanzania na maadili pesa labda amepata 50 A hapo. Haya, hiyo sasa ndio jinsi ya itatokea kama hii. Ukishatokea kama hivi range hiyo, utachagua kutokea kule juu kule huku ile maneno yaonekane. Let's labda umefanya wanafunzi wako labda hapo 200, kwa sababu 224 ndio mwisho. Kwa utabonyeza hapa neno save hapa. Hapa sasa utatengeneza matokeo darasa la pili, utasave labda matokeo darasa hapo kwa kifupi darasa la nne, darasa la nne. Kwa darasa la nne hapo utasave. Kisha save itafunguka moja kwa moja hiyo. Kama una PDF reader au nini utafungua moja kwa moja. Kwa itakuwa kama hivyo unavyoiona hapo. Kwa hapo wewe ni kutoa na kuprint, utaprint tu moja kwa moja kama kwa unataka kuunganisha na printer, utaprint, au kama unataka kushare kwenye group utatumia just a PDF. Kwa kutokea hapo sasa nakuwa tayari ushamaliza. Mfumo hautumi SMS kwa wazazi, huu ni wa kawaida tu wa matokeo analysis ndogo. Basi na kama unataka tukuwekee functionality ya kutuma message pia nao tunaweka. Asanteni kwa kunisikiliza.